Tayari tumemaliza mwezi wa kwanza na huu ni mwezi wa pili, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yametokea katika upande wa teknoloji mwezi wa kwanza 2025. Sasa hapa nakuletea habari tano za nguvu ambazo zimetokea katika upande wa teknoloji kwa mwaka 2025, mwezi wa kwanza tu peke yake, zile habari tano za nguvu. Karibu sana, mimi naitwa Stash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. E bana, cha kwanza ambacho kipo katika habari namba 5 ni utambulishaji wa simu ya Samsung, ambapo Samsung wametambulisha Samsung Galaxy S25, ambapo kuna S25, S25 Plus, S25 Ultra na S25 Edge. Kikubwa ambacho kipo katika hii simu ni chipu mpya ambapo ni Snapdragon 8 Elite, lakini pia mabadiliko makubwa yamefanyika katika swala zima la AI, jambo ambalo wadau mbalimbali, hata mimi ni mmoja wapo, nimezungumza kusema ya kwamba hakuna kitu kipya sana ambacho kimefanyika katika swala zima la simu hii hapa ya S25 kulinganisha na S24. Vingi viko sawa, kikubwa ni kwamba ni hiyo Snapdragon na AI imeongezewa vitu vingi sana. Galaxy AI ilianza kutambulishwa katika Samsung S24, S25 imezidi kuboreshwa. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na katika upande wa habari namba 4 bwana, habari namba 4 ni TikTok kufungiwa Marekani. Nadhani moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamepata habari ni kwamba TikTok imefungiwa Marekani. Na kwa nini imefungiwa Marekani? Sababu kubwa ambayo imepelekea TikTok kufungiwa Marekani ni kwa sababu Marekani inaishutumu TikTok ambayo ni kampuni kutoka China kwamba inatumiwa na nchi ya China kuweza kufanya matukio ya kijasusi Marekani, kuchukua data, kufanya na vitu vingine. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo imepelekea TikTok kufungiwa Marekani. Tarehe 19 ndo ilifungiwa, ambapo iliondoka kabisa katika App Store na Play Store. Ulikuwa huna uwezo wa kuweza kuaccess TikTok ukiwa Marekani. Lakini baadaye, kama ambavyo tunafahamu, baada ya kuwa Trump amechukua nchi, akasema ya kwamba anairudisha TikTok. Hii ni moja kati ya habari ambayo pia imetikisa dunia katika kiwango kikubwa sana kwenye upande mzima wa teknolojia. Habari namba 3 ni habari kuhusiana na Stargate Project. Hii ni project ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 500 kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kukuza AI Marekani. AI bwana, ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kwa kasi sana. Sasa unajua Marekani moja kati ya nchi ambayo siku zote inahitaji kuwa mbele zaidi katika kitu chochote. Sasa Marekani bwana, wanatenga hizo hela karibia dola za Kimarekani bilioni 500 kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba AI inazidi kuwa kubwa zaidi Marekani. Kampuni kama vile OpenAI, SoftBank na Oracle kwa pamoja wanashirikiana kuhakikisha kwamba iko kitu kinafanyikiwa, na mpaka sasa hivi bwana, nimepata habari kwamba tayari zimeshaanza kutumika kama dola za Kimarekani bilioni 100. Sasa kwa lengo moja tu, ili kuweza kukua mbali zaidi katika swala zima la AI Marekani. Unajua Marekani bwana, katika kitu chochote anaweka hela ili mambo yake yazidi kunyooka. Na nadhani hii ni kwa sababu ya ile AI mpya ambayo imetoka China, ambayo hii inaingia katika habari namba 2, ambapo hii ni AI inaitwa DeepSeek, moja kati ya AI ambayo imesumbua sana dunia. DeepSeek bwana, toka imetambulishwa imefanya maajabu makubwa sana, na ubaya ni kwamba imetumia hela ndogo sana kulinganisha na zile AI kubwa ambazo tunazifahamu kama vile ChatGPT. Sasa kama ulikuwa kuhusiana na DeepSeek, DeepSeek hii ni AI mpya kutoka China ambayo inafanya kazi kubwa sana kulinganisha hata na ChatGPT, ambayo kwa haraka haraka yenyewe wanasema imetumia dola za Kimarekani milioni 6, ambayo ni hela ndogo sana. ChatGPT ambayo ilikuwa inaongoza imetumia dola za Kimarekani milioni 1 kuweza kufanikiwa mpaka pale ambapo ilipo. Sasa nadhani hii ni moja kati ya sababu ambayo Marekani wakasema hapana, tunatenga hela tuhakikishe kwamba sisi ndo tunakuwa namba moja. Na toka imeanzishwa, imetangazwa siku ya kwanza, imeweza kupata downloads milioni 2.6, kitu ambacho kimepoteza kwanza traffic ya ChatGPT, lakini pia kuna mambo mengine hayakwenda sawa. Unajua kwamba ulikuwa ni kitu ambacho unaongoza, leo hii ametoka mtu mwingine, yeye anatambaa na moto. Kuna jinsi ambavyo anakuteteresha. Kwa hiyo Marekani nadhani ndio maana amesema hapana, anahitaji kuinvest katika AI. Hii ni habari namba 2. Na habari namba 1 ambayo ni habari kubwa sana ni Nvidia kupata hasara ya dola za Kimarekani bilioni 400 na zaidi. Hii ni kwa sababu ya toka imeanzishwa DeepSeek. Unaweza kujiuliza Nvidia imepataje hasara? Unajua pale ambapo unatengeneza AI ambayo unahitaji iwe kubwa sana, lazima upate chip ambazo zina nguvu, na kampuni ambayo inatengeneza chip duniani zenye nguvu tunajua ni Nvidia. Pale ambapo tunahitaji laptop zenye graphics kubwa, tunakimbilia Nvidia. Nvidia yeye ndo ambaye anatengeneza chip kubwa zaidi duniani. Sasa nadhani Wachina walipata Wakati mgumu sana kutengeneza DeepSeek, walikosa hizo chip kutoka Nvidia kwa lengo moja tu, unajua lazima kubanie ili usifanye vizuri, na ukitaka ufanye vizuri ukae na wao meza moja ili mbageni vizidi kuonekana ni vya kwao. Wachina nao wakaweka sura ya kazi, wakasema hapana, hii ni ya kwetu. Walichofanya wao wakatengeneza DeepSeek kwa kutumia chip ambazo wanazijua wao, ambapo walitumia gharama ya chini sana, ndio hiyo dola milioni 6, kitu ambacho kikafanya Nvidia huku soko lake kushuka sana. Watu wengine nadhani wamekaa wakasema, okay, kumbe tunaumiza kichwa kuhusiana na Nvidia, kumbe kuna DeepSeek ambaye imefanya hivi, so na sisi tunaweza tukafanya hivi tukaweza kutoboa. Hii imefanya kwa siku moja tu Nvidia kupoteza hela nyingi sana, na hii ni moja kati ya habari ambayo ni habari kubwa sana duniani. Unaweza ukaweka komenti yako ukaniambia wewe ni ipi ambayo umekutana nayo ukadhani hii ni kubwa sana kwa mwaka 2025 kwenye mwezi wa Januari peke yake. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tutasema tech ni Swahili.